Inayoendelea kuonekana katika maisha yetu. Tunasema asante hata kwa afya na uhai na ulinzi kwa siku nzima ya jana. Hatimaye katika kambi hili la NGBF hapa Nyamtondo umeendelea kudumu kuwa nasi kwa usalama. Jina lako litukuzwe sana. Ikiwa katika namna yoyote huenda katika semi, kuwaza, kunena hata kutenda, tumekwenda kinyume na mapenzi yako Bwana, kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba utusamehe dhambi hizo Yesu. Tunapoingia katika ibada takatifu adhimu kwa ajili ya kulisikia neno lako takatifu, mtumie mchungaji Samuel vizuri akaliwasilishe jambo lote ambalo ulipanga tulisikie katika siku ya leo. Lakini ukiendelea kudumisha amani na usalama katika maeneo yetu ya kambi na wanakambi wote kwa ujumla, ili kusudi neno litakalosikika likafanye badiliko la dhati katika maisha yetu. Tumeomba yote kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Unapoendelea kufuatilia mikutano hii kupitia chaneli yetu ya JHOPE Media, hapa ni Nyamtondo, mahala ambapo kambi la vijana linakuwa likifanyika mahali hapa katika mwaka huu 2024. Karibuni sote tunapoendelea kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea. Rebecca, karibu.
Asante. Naam, na imani tunaendelea kubarikiwa na vipindi wetu mbashara vinavyoendelea wasaa huu kupitia channel yetu ya JHOPE Media. Tunakuja na somo linalosema usiogope kuanza, itaisha vizuri.
Wewe umewahi kuogopa wakati unaanza?
Nimewahi kuogopa.
Basi usiondoke,
Baki mpaka mwisho wa ibada.
Barikiwe.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine bado hawajaelewa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake wa pekee kuweza kutuamsha salama asubuhi ya leo. Tangu jana tulivyoweza kuanza jioni na hatimaye leo imefika. Tafadhali msiniache, si ndio? Si mnakumbuka jana kwenye kisa chetu nitawapatia kila mmoja chakula cha kumtosha. Amen. Ya, sitaenda sana. Kwa kanisa moja pia mhubiri alikuwa anahubiri sana, mnavyosema sijui anavuviwa na roho gani huyu ambaye ajali muda. Alikwenda sana, ukajikuta watu wanatoka mmoja mmoja, na akawa amebaki baba mmoja ametulia, na akafikiri huyu baba anamsikiliza kwa makini, na baadaye akamwambia, nakushukuru sana, wengine wote wameondoka lakini umebaki wewe tu. Akasema, mchungaji, hata mimi nilikuwa kwa sababu tuna funguo za kufunga hili kanisa, lakini na mimi ningekuwa nishaondoka. Sasa nawatia moyo watu wa Mungu, uwe na funguo uwe hauna, endelea kunisikiliza. Nitatumia muda mfupi kwa kile ambacho Bwana amenijalia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa mkiwa mnaitikia Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatia moyo sana, na nitakuwa nakwenda kwa wakati ili twende tukale na kuendelea na mambo mengine. Haleluya. Niko hapa kusisitiza kauli hii ya kwamba nitakwenda na Yesu bila kuogopa. Bila kuogopa. Na somo letu la leo linasema usiogope kuanza, itaisha vizuri. Hebu mwambie rafiki yako, jirani, jirani, usiogope kuanza, itaisha vizuri. Achana na huyo, achana na huyo, chagua mwingine anayetabasamu, mwenye shamsham, mwenye hamasa, anayetabasamu vizuri, mwenye sauti kubwa. Mwambie jirani, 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 oh jirani.
Usiogope kuanza, itaisha vizuri. Tuombe. Baba Mungu, fanya somo hili liwe rahisi, jepesi, linaloweza kueleweka. Kwa jina lako Yesu, amen. Usiogope kuanza. Hatumzungumzii mwingine, tunazungumzia wewe. Kwa sababu mwingine anaweza akaogopa au asiogope. Swala ni kwamba wewe usiogope kuanza, utamaliza vizuri. Haleluya. Wengi waliofanikiwa ni wale waliojaribu kuanza. Wengi wenye mafanikio ni wale ambao waliamua kuanza bila kuogopa. Bila kuogopa msemo unaosema mwanzo mgumu, wenyewe waliamua kuanza. Usiogope kuanza. Naomba mwe mnamalizia, usiogope kuanza, itaisha vizuri. Usiogope kuanza shule. Ndio maana leo wewe umesoma mpaka umefikia hapo, kwa sababu hukuogopa kuanza. Ndio maana tunasisitiza mchana wa leo, usiogope kuanza, itaisha vizuri. Itaisha vizuri. Kuanza huwa kunaweza kukaanza kwa udogo sana. Kuanza kunaweza kukaanza kwa aibu sana, lakini usiogope kuanza, itaisha vizuri. Haya sio maneno ya Ayubu, haya ni maneno ya mtu anaitwa Bildadi. Bildadi aliweza kutokea eneo naitwa Shuhi, ambapo alikuja baada ya kusikia Ayubu amepata matatizo, Ayubu amepoteza watoto wake, Ayubu amepoteza mali zake, Ayubu amepoteza afya yake. Huyu akaja na wenzake wawili, jumla wakao watatu. Walipofika wakakaa siku 7 bila kuongea. Siku 7 walikuja wakihuzunika, wakiangalia anavyolia, wakiangalia anavyoteseka, wakiangalia anavyotoa maumivu makubwa. Wakaona ana ugonjwa wa ajabu, amekaa kwenye majivu, ana wao wakaamua kukaa. Siku ya 8 Bildadi akaanza kuongea. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza anaongea, lakini maneno anayoongea na wenzake wanavyoongea ni kwamba wanamtuhumu Ayubu kwamba haya aliyoyapata ni kwa sababu alimtenda Mungu dhambi. Haya aliyoyapata ni kwa sababu aliweza kutenda dhambi. Wakamsakama, lakini bila kujua au kwa kujua, Bildadi anatupatia ujumbe wa pekee sana anaosema katika fungu la 7. Anasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Nimeangalia tafsiri nyingi, nimeangalia tafsiri nyingine, tafsiri ya Biblia ya Ujumbe inasema hivi: ingawa huna mengi kwa sasa, utakuwa bora zaidi kuliko hapo awali. Kanisa tunasemaje? Angalia tafsiri nyingine, tafsiri ya mpya ya maisha, New Translation Life, inasema hivi: na ingawa ulianza na kidogo, utamaliza kwa mengi. Haleluya! Ndio, angalia tafsiri nyingine ya Amplified Bible inasemaje? Inasema hivi: ingawa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Haleluya! Nikapenda hili toleo lingine la Contemporary English. Nasema hivi: wakati ujao wako utakuwa angavu zaidi kuliko maisha yako ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linatoa matumaini kwa wakaka, neno hili linatoa matumaini kwa wadada, neno hili linatoa matumaini kwa mtoto. Hata kama una mapengo, baadaye meno yatakuja. Haleluya! Utakula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, usiogope kuanza. Haleluya! Usiogope kuanza. Umezoea kushika remote pale nyumbani, we ndio steering wa remote, unabadilisha katuni hii na ile. Sikiliza, usiogope kuanza maisha ya kambi. Haleluya. Usiogope. Sasa hivi unawaza, ningekuwa nyumbani, ningekuwa kwenye sofa, ningekuwa kwenye kitanda, nina usingizi, una bendi hapo unafanya hapa ni kwangu na hapa ni kwangu. Sikiliza, usiogope, fungua macho. Haleluya.
Utazoea na kesho utajikuta umezoea, baadaye umezoea, umezoea. Sasa unakuwa jamaa wa kutoa macho kodo kodo, na maisha yanaendelea. Bildadi anatutia moyo kupitia kumwambia Ayubu ya kwamba mwanzo wako ulianza kidogo, lakini mwishoni utakuwa na matumaini. Haleluya. Hili ni neno la kila mmoja wetu mchana wa leo, ya kwamba hata kama mwanzo wako ni mdogo, hata kama mwanzo wako ni mbaya, usikate tamaa, endelea kusonga mbele, endelea kumtumaini Mungu, endelea tu. Japo ulikuwa mambo yako hayajakaa vizuri, endelea. Haleluya. Anza kwa unyenyekevu. Anza vizuri. Unaweza ukashangaa hapa kwa kijana fulani hapa ambaye umekomaa, baadaye ukawa na mchumba, baadaye ukawa na mke. Amen. Naongea na wewe ambao unasema, pastor, yani nimeangalia, wananicheki tu, wananiacha. Sikiliza, mwanzo wako unaweza ukawa mdogo, lakini ukitoka hapa utakuwa umepata namba ya simu, namba tu ya simu. Haleluya. Na unachati naye, mwisho wa siku unasema lile kambi la Nyamtondo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, usiogope. Usiogope mwanzo wako. Songa mbele. Songa mbele. Hakuna haja tu ya kusonga ugali, songa mbele. Haleluya. Usife moyo. Usife moyo. Pastor, sijui Kiingereza. Ndio, anza taratibu. Anza kununua kile kitabu cha shilingi 500 tu cha kujua Kiingereza kile. Ni 500 tu. Utaanza kujua, baadaye utajua Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Ni lugha tu kama lugha nyingine. Lugha kama lugha nyingine. Kwa hiyo songa mbele, usiogope mwanzo wako. Hebu twende tena kitabu kingine cha Zekaria. Nimesema kitabu gani? Usiende Agano Jipya. Zekaria. Wewe dogo, fumbua macho. Zekaria nimesema. Kitabu gani nimesema? Zekaria sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 10. Kanisa, nimesema kitabu gani? Ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 10. Biblia yangu inasema hivi. Nasoma kwa tafsiri ya neno, inasema, ni nani anayeidharau siku ya mambo madogo? Watu watashangilia watakapoona timanzi mkononi mwa Zerubabeli. Usidharau mambo madogo. Kama usiyadharau. Mambo yote huwa yanaanza yakiwa madogo sana. Wanasema hata mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha. Yatakuwa. Zerubabeli alivyorudi kutoka Babeli, alivyokuja Yerusalemu, akaanza kujenga hekalu. Alianza kwa udogo, watu walimdharau, watu walimcheka, lakini hilo hekalu baadaye likawa ni hekalu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau mambo madogo. Usidharau. Endelea kuanza taratibu, endelea kuanza. Usidharau biashara yako ndogo, baadaye itakuja kuwa kubwa. Usidharau mshahara wako mdogo, baadaye utakuja kuwa mkubwa. Nimekuja nikutie moyo kwamba usidharau, usiogope kuanza, mwishoni itaisha vizuri. Haleluya. Anza chini, anza kidogo, mambo hayatokei ghafla. Oh, nataka funguo tatu. Wewe unafungua hata mmoja, unafungua hata mmoja, hata wabanda la kuku unao. Usianze na vitu vikubwa, anza kidogo. Haleluya jamani, haleluya. Endelea, uwe mwaminifu, uwe mtiifu, heshimu watu, na hatimaye baadaye utakuja kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekukatisha tamaa, wewe endelea, songa mbele tu, endelea, usiogope, itaisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wafalme, hiyo utasoma mwenyewe, Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 44 na 45, tunaona kisa ambacho Eliya akiwa katika mlima wa Karmel, Anaomba, akaomba mara ya kwanza hakuna kitu, akaomba mara ya pili hakuna kitu, akaomba mara ya tatu hakuna kitu, akaomba mara ya nne hakuna kitu, anamtuma tu mtumishi wake mara ya tano hakuna kitu, akamwagiza mara ya sita hakuna kitu. Alivyoenda mara ya saba, mtumishi wake akaja akasema, juu nimeona kuna wingu kama mkono, kama mkono, wingu dogo. Akamwambia, kimbia kwa mfalme Ahabu, mwambie atimue mbio kwa sababu mvua kubwa inakuja. Alivyoenda kumwambia, nataka nikwambie, mvua ilikuja nyingi kubwa, ikawa mafuriko. Je, kwako kuna kawingu kadogo? Usikate tamaa. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba baadaye itatokea ukweli. Usipoteze imani yako. Endelea, endelea na imani yako, itaisha vizuri. Haleluya. Je, unaona wingu dogo katika mahusiano yako? Usikate tamaa, itaisha vizuri. Je, unaona wingu katika elimu yako? Usikate tamaa, itaisha vizuri. Je, unaona wingu dogo katika afya yako? Unasema, pastor, afya yangu ni mgogoro. Kila nikienda kambi, kila nikirudi nyumbani, kila baada ya muda fulani huwa naumwa. Usikate tamaa, endelea, itaisha vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kuanza. Bado wengine wanaendelea. Usiogope kuanza. Usiogope kuanza kusoma Master Guide. Usiogope kwamba sasa hivi unaona giza katika SYL, itafanyaje? Usiogope kwamba leo mbona sijaelewa, leo nishani sijazielewa, itafanyaje? Itaisha vizuri. Ijumaa utashangaa kuna sherehe yako hapa ya silver, kuna sherehe yako hapa ya gold. Haleluya. Jumamosi utashangaa unaweka hivi, wanaweka pini. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini itaisha vizuri, simama, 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 simama. Uwe na imani. Haleluya. Na mimi siogopi ninavyoona mnapiga kelele, najua mtanielewa, itaisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya, sikati tamaa, mnaendelea kuongea kule, ninajua itaisha vizuri. Bila hivyo utakuwa umepoteza wewe. Kwangu mimi nina amani. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo uliyeke nyumbani, popote ulipo, itaisha vizuri. Usiogope kuhusiana ya kesho yatakuwaje. No, mambo ya kesho Mungu anayajua. Haleluya. Kuna wimbo unaimbwa, mambo ya kesho siyatambui, ninajua haya ya leo, ninaona yanayopita, mambo ya kesho siyatambui, labda kesho nitapanda cheo, au kesho nitafungwa. Bwana Yesu anafahamu mambo yote yanayokuja, na wengine wanatabiri, wanasema wana uwezo wa kuona yanayokuja. Nina shaka na watu hawa, sina haja ya kuwa na woga juu ya mambo yanayokuja. Bwana Yesu anafahamu Mambo yote yanayokuja, mambo ya kesho yamefichika. Sina uoga, bali najua Bwana Yesu yupo na mimi, ajuaye yanayokuja. Usiogope. Haleluya. Yesu anajua yanayokuja. Haleluya. Usiwe na shaka. Amen. Haleluya. Wewe anza, alafu baadaye atafanyaje? Ataisha vizuri. Mwambie tena rafiki yako, usiogope kuanza, yeye amalizie, yataisha vizuri. Mwambie usiogope kuanza, itaisha vizuri. Haleluya. Baba mwema, ninakushukuru kwa mchana wa leo. Tunatamani tuanze, hata kama hatujui tunaanzaje. Naomba utusaidie kuanza. Musa kujua anaanzaje, lakini ulimwambia fimbo aipige kwenye maji, ikawa barabara nyeupe nzuri, ikawavusha kwenda ng'ambo ya pili. Naomba utusaidie. Hatujui, hata hapa wengine wamekuja hawajui wakirudi wataanzaje maisha, wataishije, hawajui. Pengine wametegewa huko, ameenda kambi, sawa, wanamfanyia fitina mbalimbali, wamekaa vikao vya kumfukuzisha kazi. Hatuogopi kuanza, tumeanza kuja kwenye kambi lako. Pengine wengine wanawaza hapa form 4, wametoka kwenye mtihani, hawajui hata inakuwaje. Bwana, wameanza kukuweka wewe kwanza. Bwana, wewe maliza vizuri, maliza maisha yao vizuri. Tunakushukuru kwa kuwa mchana wa leo na sisi kama kambi tumeamua kuanza. Tulianza umeme ukiwa unasuasua, lakini tunaanza kuona matunda yako vizuri. Tulianza kukiwa na giza, lakini sasa tumeona mwanga. Asante Yesu. Bwana, tumeanza wengine hatuna vitambulisho, lakini tunapata vitambulisho. Tumeanza tujui tutasomaje, lakini tumeanza na tunataka tumalize tukiwa na nishani na tuzo. Kwa jina la Yesu tunaomba tuanze salama. Tumeomba kwa jina la Yesu kiongozi wetu katika kambi letu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Hello.
Naam, naamini kila mmoja ameendelea kubarikiwa na mikutano hii, hasa tumebarikiwa na somo kutoka kwa Mchungaji Sam ambalo limekuwa likitukumbusha vile ambavyo hatupaswi kuogopa kuanza katika kidogo.
Ni kweli tumebarikiwa na somo letu lililosema usiogope kuanza, itaisha vizuri. Na imani tunabarikiwa na vipindi vyetu murwa kabisa tukiwa sambamba na channel yetu ya JHOPE Media inaendelea kutupeleka katika nyanja tofauti tofauti dunia nzima inatutazama kwa channel zetu mbalimbali. Wasaa huu unaona nyuso za watu zikiwa na tabasamu kabisa, na imani tumebarikiwa.
Lakini Rebecca, msikilizaji wetu na mtazamaji, unaweza ukafuatilia tena, unaweza ukafuatilia mahubiri haya ama vipindi hivi kupitia akaunti hii ya JHOPE Media na ukapata fursa ama wasaa wa kubarikiwa zaidi.
Na imani wote wanaobarikiwa, watazamaji wetu pendwa, endeleeni kubarikiwa. Na imani tumelishwa kiroho na tumebarikiwa. Asanteni.
Asanteni sana. Mimi naitwa Jehoshaphat Davis, niliyekuwa pamoja na mwenzangu Tubarikiwe sote.
Rebecca Amon.